Mambo vipi? Karibu sana, ni matumaini yangu kwamba uko poa na huu ni wakati wako kuendelea kuenjoy stori zote kali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Baada ya Fantana kumchamba Zari the Boss Lady na kumwambia kwamba alifanya surgery na kitovu chake kimeshuka chini, na Mange akawa anamuunga mkono Fantana huku akihangaika kutafuta picha hata moja ya Zari ili kuwaonyesha wananzengo kitovu cha Zari. Na leo hii asubuhi kabisa Mange alipata picha moja ya Zari kama jinsi ambavyo unaona, na kupitia akaunti yake ya Instagram akaposti picha hii ya Zari na kuandika kitovu cha Bitukinao alichokuwa anakiongelea Fantana ni hiki, kimekaa kama jicho la Mchina. Halafu akamalizia kuandika hapa mwishoni kwamba nakojoa, lakini pia akaacha vimoji hapa vya kucheka. So amehangaika hadi amekuja kuipata picha hii ya Zari na kitovu chake na kuwaandikia hapa wadau wake ya kwamba kitovu ambacho alikuwa anakizungumzia Fantana kuhusiana na Zari ndio hiki hapa ambacho amekuja kutuonyesha siku hii ya leo. Na kama unakumbuka ujumbe ambao alikuwa ameuandika Fantana kuhusiana na kitovu cha Zari, ni ile siku ambayo alikuwa anamjibu Zari kuhusiana na kile ambacho Zari alikuwa amekiandika kuhusu Diamond pamoja na Fantana. Kama ulikuwa umesahau, kwa faida ya wengine ni kwamba Fantana aliandika: unaelewa maana ya kuwa bilionea? Nafikiri siku hizi wanagawa bure hadhi ya ubilionea. Mtu yoyote ampe huyu mwanamke dawa zake. Sajali mara 5, kiuhalisia ulitengeneza mwili wako mzima ili ufanane na mimi. Ushaona kitovu chako kilipo? Huko ni kufeli kwa kazi. Wewe ulifanikisha nini ulipokuwa na miaka 25? Ulimiliki iPhone, kununua internet na kutengeneza maisha bandia. Na tusisahau kuhusu video zako chafu za ngono, sababu wewe unajiona ni bora kuliko wengine, na sasa hivi umeolewa na mtoto wa shule. Naonekana kama mwanamke mwanaume, kiuhalisia unatetemeka kila unaponiona, kuwa mkweli. Sasa hiki ndicho kitu ambacho alikuwa amekiandika Fantana, lakini aliweza kumuuliza Zari kwamba ushaona kitovu chako kilipo? Huko ni kufeli kwa kazi, kwamba baada ya kufanya surgery basi kitovu chake pia kikawa kimeshuka chini. Na baada tu ya Mange kuposti picha ya Zari kuhusu kitovu, Zari ameamua kumjibu Fantana pamoja na Mange. Sasa kitu ambacho amekifanya Zari the Boss Lady baada ya watu kumuongelea sana kuhusu kitovu chake, Zari amesema mzuri ni mzuri tu na hicho hicho kitovu chake bado ni mzuri. Lakini pia amemalizia kusema huyo Fantana mdomo wake mmemuona na meno yake, anasema mdomo wake tu unatosha, na vile vile amefanya surgery lakini bado haijulikani kama ni mwanaume au mwanamke. Amemalizia kwa kusema kiunoni kuja chini ni mwanamke lakini juu ni mwanaume. So Zari na hajaishia hapo, pia amekuja kwenye ukurasa wa Instagram upande wa Insta story ameposti hapa picha ambayo inaonyesha kitovu cha kwake na kuandika kitovu, halafu chini akaandika mzuri anakuaga mzuri tu. Sasa kuna picha pia ambazo ameziposti hapa na watu wamekuja kuachia maoni yao mengi sana. Huyu wa kwanza hapa akasema kwamba kitovu chako kinaongelewa baby, imagine just kitovu tu, nyota yako ni moto. Lakini pia huyu mwingine hapa akasema kile kitovu alichoposti Mange ni chako kweli au katulisha matango poli? Zari hapa amekuja kumjibu, amesema kwamba anajipa moyo, kanapenda vita zenye azimuhusu, akai relevant, akisemaga yeye kama yeye amtomsikiliza, yani yule dada kwangu ni marehemu. Lakini kwenye mabano hapa ameweka maiti, kwamba yeye Mange amekuwa anaingilia vita ambazo hazimuhusu. Kwa mfano ilikuwa ni vita kati ya Zari pamoja na Fantana, lakini Mange ameingilia na Zari amemalizia hapa kusema kwamba yule dada kwangu ni marehemu. Lakini pia huyu mwingine hapa amesema kwamba umri unaanzia miaka 42, watu wache wenye miaka 42 tuko warembo na tuko young kuliko hao wa miaka 25, wamezeeka sura kama wako na miaka 48 kabisa. You are so cute Zarina, ngozi tu hakufikii hata robo huyu Fantana. Kwa hiyo comment ni nyingi sana, lakini Zari ameweza kumjibu Mange baada ya kuposti kitovu chake na kuandika watu wanazungumzia kitovu, kiwa mzuri ni mzuri tu. Kwa hiyo Amewathibitishia kwamba ni kweli kitovu chake kimeshuka chini, lakini jambo zima alikuwa amelianzisha Fantana baada ya kudai ya kwamba surgery ambayo alikuwa anaifanya Zari ilifeli kidogo, ndio maana kitovu chake kikawa kimeshuka chini. Kwa hiyo una nafasi ya kutuachia pia maoni yako baada ya Zari kumjibu Mange, lakini pia kuposti kitovu chake baada ya Mange kuposti kitovu na kuandika shombo zake. Lakini pia Zari ameweza kumzungumzia Fantana kama jinsi ambavyo amekuwa akimzungumzia siku zote ya kwamba amekaa kama dume jike, haeleweki kama ni mwanamke au mwanaume. So una nafasi ya kutuachia maoni yako, lakini ni kusiku kwa story nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila wakati.